Akaja kutukomboa, akatutafuta, na sisi leo tumetumwa tutafute mtu wa muda huu aliyechoka na dhambi, aliyechoka na magonjwa, aje kwa Yesu aokoke leo. Yesu anasamehe, Yesu anaponya, Yesu anatakasa, Yesu ana huruma. Haijalishi una hali gani, lakini Yesu yuko hapa. Ndio maana wanawaambiaga wanaume, wewe ni mwanaume umeoa mke wako mzuri, umemtolea na mahali, halafu unaenda kwa mganga wa kishenzi, wa kishenzi au nini? Unaenda kwa mganga wa kishenzi, wanaitwa waganga wa kishenzi, majina yao hayaeleweki, waganga wa kishenzi. Hivyo hivyo unaenda kwa mganga wa kienyeji na mke wako, mganga anakuangalia na huyu akili hana, wajinga ndio waliwao. Halafu anakuambia hivi, huyu mke wako mwache ni mtibu mwezi mmoja, sababu wewe unaona gorofani huku wewe hamna kitu.
Hamna.
Yaani dozi ya kwanza anapandisha majini, anapandisha, anasema mizimu inataka waksi, mizimu inataka kanga. Kumbe anajua mke wake hana nguo mpya. Unatoka hapo unaacha mke, wewe unaenda kununua waksi, unaleta kwa mganga. Nenda usigeuke nyuma, yaani kama zezeta. Unaondoka umeacha waksi pale, alafu unashangaa mke wa mganga anaitinga. Kesho na kesho kutwa unaenda sokoni, unaona mke wa mganga kienyeji ameigonga, na wakati umeinunua hujajua imeandikwaje, kumbe imesema utajiji wajinga ndio waliwao. Unaenda unaangalia unasema, hii ndio hiyo, si ndio ile nguo nilinunuaga ile, si bwana ni mpya mpya, mbona huyu ndio mke wa mganga? Akigeuka hivyo sasa, wajinga ndio waliwao, utaijiju. Na umeacha mke kwa mganga. Ndio wanawaambia, unashangaa una mtoto anazaliwa, ukiangalia matege ya mganga wa kienyeji, pua ya mganga hufanani hata kidogo, mpaka unajiuliza mganga nini kimetokea? Tiba asilia. Sababu wajinga ndio wali wao. Yaani umepigwa na hela umepeleka na mbuzi ameliwa, yaani bila Yesu ni hasara. Unapelekea mganga kuku, tena amekuchagulia na rangi, leta kuku mweusi, na wakati kuku nyama yake ni ile ile, halafu unaishiwa kupewa likichwa ambalo limekangwa likawa jeusi, limefungwa fungwa likawa jeusi, unatengenezewa hirizi, halafu mganga anakutishia anakuambia hirizi isionekane, ikionekana umekosea masharti. Sasa wana waulizaga watu, binadamu mwenye akili timamu, umepewa hirizi na mganga amekwambia hirizi isionekane. Hivi kati ya hirizi na mwenye hirizi nani mlinzi wa mwenzake? Si mambo ya kujiongeza tu haya jamani. Mwambie mwenzako ni mambo ya kujiongeza. Umepewa kahirizi kako, umeambiwa kasionekane. Hirizi ikionekana umevunja masharti. Kwa hiyo unakaa unalinda hirizi yako isionekane. Kati ya wewe na hirizi nani zezeta? Ah, sio wewe lakini. Unakuta mtu amekaa kiasala hasara, analinda kitu ambacho hakina maana, lakini maandiko yanasema ya kwamba tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Hata tukilala usingizi ni kama watoto wachanga.